Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, jana tulielezea kwa ufupi tu kuhusu vita vya Badr ambavyo vilivyotokezea tarehe 17 ya mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili wa Hijra, na tumeona kwamba Mwenyezi Mungu amewapa ruhusa waumini waweze kupigana kwa kule kudhulumiwa kwao kwingi. Ikawa vita vya mwanzo kabisa na vita ambavyo mna mengi ya kusoma katika vita hivi, kwa sababu Uislamu ulikuwa katika hali ya mtihani mkubwa, lakini Allah amewasalimisha na kuwapa ushindi juu ya udhaifu wao na idadi yao ndogo, lakini Mwenyezi Mungu amewapa ushindi, ukawa ushindi mkubwa na muhimu sana katika kuendelea kwa Uislamu. Vita vya Badr kwa kuwa ni vita vya mwanzo, walioshiriki wamepata heshima maalumu, wamefadhilishwa mbele ya wenzao katika vita hivi Ghazwat Badr Kubra, ambao waumini wamepigana pamoja na mtume wao, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad. Na vita hivi vilikuwa idadi ya watu wake kama tulivyosema jana kwamba ni 314, 313, 310 na hata wakasema kana adadu ahli Badri nahwu 300 wa bid'at ashar rajulan wal bid'a min 3 ila 9, yani na kumi na wachache wachache wenyewe baina ya 3 na 9. Kwa hivyo rai kubwa ya wingi ni kwamba walikuwa 314 au 313. Hata wakasema idadi yao sawa sawa na idadi ya Sayyidina Talut ambaye alomshinda Jalut katika vita vyao, na walikuwa idadi hiyo 314. Na kisa hichi cha Talut na Jaluta kimekuja katika Surati al-Baqara katika kuelezea kisa cha Daudi kumua huyu Jalut, wa qatala Daud Jalut. Na taban kisa hichi kimeelezewa kuanzia aya 245 kwamba baada ya kuondoka kwa Musa alishika mtume wao, hajatajwa jina, lakini riwayati zinasema kwamba alikuwa Yusha ibn Nun, kijana wake Musa alayhi salam, ikawa yeye ndiye alikuwa mtume wao. Wakataka kwenda kupigana na Jalut ambayo wanasema Goliath, ambao waliwateketeza na kuwaua Wayahudi wengi na kuchukua ardhi zao. Ikawa wameambiwa rudini tena mpigane na Mwenyezi Mungu atakupeni ushindi. Allah akamchagua Talut awe ni mfalme wao, na akataka kupinga, akasema kwani awe mfalme hajapewa mali, hana yani sifa wanazotaka wao, lakini Mwenyezi Mungu amemchagua kwa kumpa ilmu na kiwiliwili kizuri. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu anatoa ufalme wake amtakaye. Hapo tena wakaambiwa nendeni mpigane, mvuke mto, lakini msinywe maji ila basi mchote tu kwa kiganja, basi anayekunywa sio katika waumini. Wakavuka, walikuwa kidogo, dada yao ndio hiyo 314. Wakapigana, lakini wale wanafiki walisema sisi hatuna nguvu za kupigana na Jaluta na jeshi lake. Lakini wale waliosimama kidete na imara na kuwa na uchamungu mkubwa, akasema wangapi walikuwa kidogo wamewashinda walikuwa wengi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu taban, na Mwenyezi Mungu daima yuko pamoja wenye kusubiri. Walamma barazu li Jaluta wa junudi, walipopambana sasa Jaluta na jeshi lao liko mbele yao, wanatisha. Basi dua yao waliomba, qalu nini? Qalu rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Hii ndio dua waliomba, rabbana afrigh alaina sabra, tupe subra, ya nguvu hali ya juu kabisa, na ututhibitishe nyayo zetu, wathabit aqdamana, na utunusuru mbele ya haya makaumu ya kafir, wansuna alqaumi kafirin. Ikawa jawabu fa hapo hapo, fahazamuhum, wakawashinda biidhnillah. Waqatala Daudu Jaluta, na Daud akamua Jalut. Na kwa hivyo idadi hapa kisa cha ni kwamba ilikuwa kidogo tu, hata akasema kam min fi'atin qalila, wangapi katika makundi madogo, ghalabat, wameshinda fi'atan kabira, fi'atan kathira, wameshinda kundi la wengi kabisa. Lakini hapa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, biidhnillah, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, basi muhimu Allah anataka sharti yake kwamba muwe wenye kusubiri, wallahu ma'as sabirin. Haya, tumetoka katika kisa cha Badri, tumekwenda kwenye kisa cha Talut na Daud. Wakata Daud Jaluta wa ataa Allahu almulka walhikma wa allamahu mimma yasha. Baadaye akampa ufalme, akampa hikma na akamfundisha anayotaka kumfundisha. Huyu ni Daud, lakini wakati wa ujana wake ndio yeye alikuwa mwenye aliyemua huyu Jalut, Goliath. Na naye akiwa mdogo inasemekana amempiga jiwe tu kwa idhni ya Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu akamrushia jiwe akamua. Taib, hawa walikuwa idadi ya watu wa Badri. Tunarudi tena katika kisa cha Badri kwamba walikuwa 314, ni kidogo, na wale washinda waliojizatiti na kujiandaa vizuri kwa vita, lakini Mwenyezi Mungu ameleta ushindi wake na Waislamu wakashinda. Wamefadhilishwa Ahl Badr kwa mambo kadhaa mbele ya wengineo, na katika sababu za kufadhilishwa watu waliohudhuria Badr ni kwamba ni vita vya mwanzo waliopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maadui na washirikina, na Mwenyezi Mungu akawakirimu hawa kuwa ni wa mwanzo kusimamia na kutetea Uislamu na kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewatunza ushindi mkubwa kabisa. Katika fadhila zao za Al-Badr mbele ya wengineo ni kwamba la mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu amewaghufiria jamii ahli Badr, wote wameghufiriwa dhambi zao zote, hata wakifanya nini watakuwa ni watu wa peponi. Bismillah, tunaendelea inshallah. Kwa hivyo fadhila za ahli Badr ni kwamba Mwenyezi Mungu amewaghufiria dhambi zao zote, jamii ahli Badr, wote watu wa Badr waliohudhuria Badr, Mwenyezi Mungu amewasamehe. Na msamaha huu tutaona katika kisa cha Sayyidina Hatib ibn Abi Balta'a. Huyu Hatib ibn Abi Balta'a alipeleka barua kuwapelekea washirikina Maka, kuwaambia kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam anakuja huko Maka. Taban Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki mtu yote ajue katika Maka kwamba yeye alikuwa anakwenda kule. Na huyu sababu iliyomfanya apeleke barua ile ni kwamba yeye alikuwa katika himaya ya baadhi ya Makureishi. Wao walikuwa ni dhaifu, walikuwa watu wasiokuwa na jina wala nasab. Kwa hivyo walikuwa katika himaya za washirikina na wako ndugu zake kule bado Maka. Kwa hivyo naye basi anataka lao wafanyie wema wa ndugu zake, watizame kwa uzuri kule. Taban alipeleka barua na hii kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anakuja huko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Ali ibn Abi Talib. Rasul sallallahu alaihi wasallam alimtuma Ali ibn Abi Talib na Zubair nadhani Ibn Awam, kaambia nendeni mpaka katika kisima fulani, mtamkuta mwanamke, mnyang'anyeni barua aliyokuwa nayo. Taban ameshushiwa wahi. Wakaenda Saidina Ali na Zubair mpaka wakamkuta mwanamke yule, akaambia toa barua uliokuwa nayo. Akasema mimi sina chochote. Hata wakamtishia kwamba lazima utatoa au tutakuvua nguo zako zote hizo, hautakuwa wewe ni mkweli na mtume wetu akawa mwongo. Akatoa katika barua ambayo alificha katika nywele zake, akaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa, ya Hatib, kwa nini, kitu gani kilichokufanya ufanye hivyo? Kaambia, ya Rasulullah, sijafanya kwa ajili ya unafiki au kwa sababu yote isipokuwa kwamba sisi dhaifu na ndugu zangu wako kule kwa washirikina katika himaya yao, kwa hiyo nitaka kufanya jambo jema lau wawatizama watu wangu kwa uzuri. Umar Khattab akasema, nipe amri ya Rasulullah nimkate kichwa chake huyu. Akaambia, la la ya Umar, la ya Umar, huyu innahu qad shahida Badran, ameshuhudia Badr, alikuwemo katika watu wa Badra. Wama yudrika la'alla Allaha an yakuna qad ittala ala ahli Badrin faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Hii katika Sahih Bukhari kama imekuja maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu amewaghufiria dhambi zao. Huyu mtu ameshuhudia akiwemo katika watu wa Badr, na unajuaje ewe Umar, huenda ikawa Allah amewatazama watu wa Badr akaambia fanyeni mtakavyo, mimi nimekusameheni. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsamehe Hatib ibn Abi Balta'a, wakati ambao kwa popote pale ukitizama msimamo huu ulikuwa ni mtu kuliwa tu, kwa sababu hii inavunja amani na security ya nchi nzima kwa jambo kama hili, kutoa siri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametengeza jeshi la kwenda la fathi Maka, kwenda kuiteka Maka na kwenda kuambia ule maadui kwamba anakuja, yani wajitayarishe. Ni kosa kubwa sana, lakini hii dalili ya kuonyesha kwamba Ahl Badr ni khiyari nas, ni watu walikuwa bora kabisa. Hata ilivyokuja katika kisa kwamba kuna hadithi inasema kwamba ameshika Jibril au malaika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadaye akamwambia, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma tauduna min man shahida badran fikum, mnawahesabu vipi wale walioshuhudia Badri katika kati yenu nyinyi? Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, khiyaruna, hao ni bora katika watu wetu. Qala, akasema dhalika hum indana khiyar malaika, hao ni hivyo hivyo, hata sisi tunaona ni bora kati ya watu wenu, kwetu sisi malaika ambao tulikuwa pia ni bora katika malaika. Hii imekuja katika Musnad Abd ibn Humaid. Na hata makhalifa baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar na Umar na Uthman, makhalifa walikuwa katika vita, zile ngawira wanazozichukua walikuwa wakiwapa Ahl Badr kiwango zaidi kuliko wengineo. Kwa hivyo ni sifa kwamba Ahl Badr wamesamehewa dhambi zao zote, na wote katika Ahl Badr wote wataingia peponi. Hizi ni kauli nzito sana kwamba watu hawa wamefadhilishwa kwa Mwenyezi Mungu, na kadri watakachofanya mwisho wao, tauba yao na kitendo chao cha kuhudhuria vita vile kilikuwa kikubwa cha kutosha kuweza kuwaghafiria dhambi zao pindipo wakirudi kwa Mola wao. Kwa hivyo walikuwa afdal muslimina walioshuhudia Badr. Kwa hivyo tutaona kwamba vita hivi inasemekana malaika wamehudhuria na kushiriki katika vita hasa ambavyo vita vya hapo baadaye malaika hata wakiteremka kuwatia nguvu Waislamu, lakini hasa kushiriki hasa katika vita vyenyewe ilikuwa ni vita Badr peke yake, na hii moja yenye kuwafanya wao ni bora, na kwamba waliokufa katika vita Badr pia walikuwa na wana cheo kikubwa na daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa peponi. Lakini watu wetu wamefanya nini? Utasikia sana Watu wanasema mtu kaibiwa kitu, kakoswa na mwenziwe kosa, nakwenda kumsomea Albadiri, nakwenda kumsomea Albadiri, nakwenda kumsomea Albadiri. Maana nini? Maana Albadiri imaathiri. Albadiri ni watu hao Ahlul Badr 314, na majina yao yapo, yametajwa, yameandikwa, yamedawiniwa. Lakini sasa ukiwataja wale watu ambao walihudhuria vita vile, kule kuonewa kwako kutalipwa au kuibiwa kwako kutarejeshewa mali yako iliyoibiwa. Basi ni ujinga tu kwa baadhi ya watu kwamba kufanya albadiri lakini ikiwa kama mtu anasema tu kwa kusema kwamba umekasirika, ngoja nitamsomea albadiri kwa maskhara, lakini watu walikuwa wakisoma kweli, msomea albadiri yatamfika atakomfika, maafa yatampata yule aliyemtenda. Kwa hivyo ni jambo ambalo albadiri au bi ahli albadr kutaja kwao hakusaidii kitu kwa watu waliokuja baadaye, bali ni ujinga na upumbavu ambao watu walikuwa wakifanya. Kwa kitendo hichi hakina asli katika dini wala hakileti natija yoyote isipokuwa watu wanajidanganya.